Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa BVP Online. Basi tunapenda kukwambia kwamba leo ni siku nyingine tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2020 katika kipindi chetu cha magazeti kila siku asubuhi. Basi kumbuka leo uko na mimi tena Senko aka Jogoo Farasi Mweupe. Basi na matumaini wewe ni mzima wa afya, pia na wale ambao afya zao bado zinateteleka, basi tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuweke na afya njema, tuendelee kuchapa kazi katika kulijenga taifa letu la Tanzania. Basi leo tutakuwa katika uchambuzi wa magazeti kemkem ambayo yanatupa habari nyeti nyeti za hapa ndani ya nchi na nje, katika kurasa za mbele na nyuma. Basi leo tukianza na habari za Mwana Spoti, katika habari ndogo ndogo hapa katika ukurasa wa mbele unasema Msimbazi ya komaa na nyota watatu. Kata kiu ya michezo ya burudani hapa unasema wape salamu. Yanga ya nasa kiboko ya Chama, kila kitu shwari, ndivyo niyo ajipange tu. Ngumi cheka bado aweseweseka kwa mashari na matumla. Vigogo Ulaya wapigwa, huku Makambo Morrison mtakoma. Kaseja arahisisha kazi Simba. Hapa katika Mwana Spoti upande wa nyuma tunasema kwamba saa itakuwaje? Baka kichwa kinawauma kwa Coutinho. Special Devils. Ferguson alivyoondoka na chama la kibabe Man United. Tukishuka chini hapa katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele tunasema kama gwiji la habari li Tanzania Habari Leo linasema kwamba basi lililobeba maiti laua watano, kujeruhi 15. Dawa ya korona ya Madagascar yatua. Hatujalegalega vita dhidi ya korona, Kabudi. Huo ni ukurasa nadhani wa kwanza. Nishati yajivunia mafanikio makubwa, ukurasa wa 14. Na ukurasa wa pili hapa inasema jinsi ya kujikinga na virusi vya korona. Serikali yaeleza ukimya takwimu za korona, ukurasa wa pili. Basi tukishuka chini Habari Leo michezo, katika gazeti hapa tunasema Jennifer Mgendi afiwa na mumewe, ukurasa wa 21. Barcelona waanza mazoezi. Tukishuka chini nasema Ndanda ya goma kushuka. Son angara mafunzo ya kijeshi. Tukishuka chini katika hapa ukurasa wa nyuma tunasema Habari Leo Mwananchi. Meya Jacobo aeleza kisa cha kuenguliwa kwenye umea, ukurasa wa 3. Habari hapa inasema bunge laidhinisha shilingi trilioni 2 trilioni kwa wizara ya nishati, ukurasa wa pili. Anasema wiki ya simanzi ni baada ya mfululizo wa vifo vya ghafla vya watu maarufu nchini. Mshambuzi asema si jambo jipya, liliwahi kutokea katika historia ya dunia. Habari ukurasa wa 3 hapo anasema Umi, tutaendelea na takwimu za corona baada ya maboresho. Stale hapa ukurasa wa 12 unasema taarabu bado inahitaji mzee Yusufu. Alafu hapa katika habari ndogo ukurasa wa 19 inasema siasa ya Jumamosi, uasi Chadema, matokeo ya yai lililokosa rutuba. Mwananchi michezo unasema mitazamo tofauti ligi kuu bara kurejea Juni. Alafu tunakuja hapa chini tunasema Mtanzania, tunasema Mtanzania Jumamosi anasema Tanzania yapokea dawa ya corona kutoka Madagascar. Kicheko kwa madaktari, Sesi Mwambe na Tinga bungeni, ukurasa wa 4. Shilingi trilioni 10 Trilioni 1.4 kutekeleza mradi wa umeme wa Nyerere. Aha, tukishuka hapa chini katika Mtanzania michezo, Dybala amvuta Pogba Juventus, ukurasa wa 23. Zana Asaka mkataba Simba na Yanga. Kagere amnyima usingizi beki Yanga. Tukishuka tena hapa chini nasema kumbe Habibu Kondo anapiga Deiwaka KMC. Bwana, katika habari za michezo hizo, tukishuka chini katika gazeti la Majira, ukurasa hapo unasema kwamba soma hotuba ya waziri wa nishati Dr. Medaldi Kalemani MB awasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati kwa mwaka 2020 mpaka 21. Jela miaka 60 kwa kumbaka mwanafunzi kumpa mimba, ukurasa wa pili. Alafu tunasema majambazi yaliyokuwa yamejihami na silaha, mganga wa kienyeji ya naswa, ukurasa wa 3. Alisaidia Watanzania, nitateseka, nisaidieni nipate matibabu ya goti. Serikali yafunguka takwimu za corona. Waziri Ummy ataja sababu kutoelewa takwimu na maabara kwa siku 7, asema ugonjwa upo na umekuwepo, vifo ahimiza tahadhari zaidi, ukurasa wa 4. Madaktari wapya 610 waitwa kazini. Magufuli ateua mwenyekiti tume ya utumishi wa walimu, ukurasa wa 4. Umeme kusambazwa kwa nyaya chini ya ardhi Dodoma, ukurasa wa 4. Katika magazeti hapa Majira, gazeti la Majira linasema Walker aingia tena mazoezini Man City. Mpango kumpaisha Mwakinyo waandaliwa. Mpango kumpaisha Mwakinyo waandaliwa. Tukishuka chini tena hapa tunasema Yanga La Liga mbioni kusaini mkataba. Yanga La Liga mbioni kusaini mkataba. Katika gazeti hapa la chini la Uhuru ukweli daima linasema kwamba Rose Ndauka atupa kombola kali. Mama Samia asimulia jinsi majibu tata ya mawaziri yalivyomvuta katika siasa. Mtaji wa saluni na wa shilingi 20,000 ulivyompa viwanja vitatu, ukurasa wa 19. Bomba la mafuta safi Tanzania Zambia laiva. Katika ukurasa wa nyuma huku tunasema upande wa nyuma Uhuru, tunasema kwamba corona ya mvuruga Serena Williams. Alafu hapa tunasema Isha Mashauzi kuibuka na mapenzi mshumaa. Isha Mashauzi kuibuka na mapenzi mshumaa, nadhani ni nyimbo hii. Wolper Pressure juu, ukurasa wa 21. Irene Uwoya atoa somo, ukurasa wa 21. Rose Ndauka atupa kombola. Tukishuka chini hapa katika magazeti la Nipashe tunasema kujifukiza kulivyopandisha bei limao vitunguu swaumu. Kigwangala wageni wasiwekwe karantini. Baala corona. Baala corona ya baala corona. Serikali yataja sababu kutotangaza wagonjwa wapya, yasisitiza corona inaendelea kuua, ukurasa wa 2 mpaka wa 3. Tukishuka hapa chini tunasema ripoti maalum ya 6, sheria kulinda ardhi ya kilimo yaja. Sheria ya kulinda ardhi ya kilimo yaja. Tukishuka chini hapa, Yanga yaanzisha mpango kazi. Tukishuka chini katika gazeti la michezo tunasema Pogba afunguka alivyolimisi soka. Kipingu aelezea inapokwama Stars.
Tukishuka chini hapa tunasema Yanga yaanzisha mpango kazi. Lengo ni kukamilisha mikakati ya usajili wa wachezaji nyota Afrika ambao watatarajia nadhani kuwafanya mambo mazuri hapo. Tukishuka katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari ndogo ndogo tunasema majina ya viongozi yatumika kupola ardhi Zanzibar. Afariki dunia akifanya mazoezi Colosseum. Mgunda hajutii kuvua gwanda, ukurasa wa 29 hapa. Mbunge alivyojiondoa Chadema alipwa mshahara na bunge. Aha. Muhasibu ashauri Simanjiro atupwa jela miaka 7, habari ukurasa wa pili. Askari poli la akiba walipuliwa bungeni, habari ukurasa wa 3. Serikali korona ipo vifo vipo, habari ukurasa huo. DC amfokea RC Makonda. Tukishuka chini hapa katika Sauti ya Watu Tanzania Daima michezo tunasema Wolper Wema Sepetu wamkuna shusho wamkuna shusho. Mkunda hajutii kuvua gwanda. Tukishuka chini hapa tunasema Mkapa afichua alivyohadaika na milioni 2 za Simba. Aha. Tukishuka chini hapa jamani, Makudata hayo katika vibwango vya vichekesho ambavyo ukishuka chini hapa katika gazeti la mwisho unaweza ukasoma ukarelax na ukabadilisha mawazo. Basi paka hapo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Online TV BVP, kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe. Mpaka hapo kesho tena, na yenyewe ni siku Mungu atakapotuwekea majaliwa, tutakutana tena katika kipindi. Don't miss, usipoteze kabisa muda kusubscribe channel yako hii, na kumbuka kubofya kengele pale, basi unaweza kupata mambo mengi mengi kutoka hapa BVP. Basi sina lingine la ziada, kumbuka kutazama BVP. Asanteni na kwaherini.